Unaota ndoto unakula vyakula, uko kwenye sherehe unakula vyakula. Tumia maji ya mvua kwa ajili ya kuharibu uchawi unaolishwa. Kuota unakula vyakula katika ndoto, unalishwa uchawi, unalishwa magonjwa yasiyotibika, unalishwa vitu, unaota unakula nyama, unaota unakula vyakula, huo ni uchawi, na baada ya muda utaanza kuugua magonjwa. Karibu tena katika chaneli yangu pendwa, naitwa Tabibu Lois. Katika chaneli mpendwa mtazamaji, tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo utaenda sokoni tu utazipata, tiba ambazo ni rahisi zinapatikana katika mazingira unayoishi. Basi leo nitafundisha jinsi ya kutumia maji ya mvua kwa ajili ya kuharibu uchawi wowote. Katika video za nyuma nimewahi kufundisha faida ya maji ya mvua, jinsi ya kuondoa uchawi, jinsi ya kama wewe huolewi ama upati mke wa maana wa kuoa, uoge maji ya mvua, universe itakuletea mume sahihi, mke sahihi kwa kutumia nguvu ya maji ya mvua. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia nguvu ya maji ya mvua kwa ajili ya kuondoa uchawi unaolisha ndotoni. Wakati mwingine unaweza ukaota unapata ajali, tumia maji ya mvua. Unaweza ukaota ndoto mbaya, lakini ile ndoto ili isitimie, tumia maji ya mvua kwa ajili ya kuharibu kitu chochote kibaya ambacho umekiota. Lakini pia tusisahau kusali, kumuomba Mungu. Katika channel hii mpendwa mtazamaji, tunaamini kwamba Mungu yupo na anakaa ndani yetu. Amini kwa dini yako yoyote. Uwe Mkristo, amini kwa dini yako. Uwe Muislamu, amini kwa dini yako. Uwe Muhindi, amini kwa dini yako. Uwe ni mpagani, amini imani yako. Kikubwa usivunje sheria ya nguvu za asili, lakini pia usivunje sheria ya ulimwengu, yani universe. Nimeshafundisha mara nyingi sheria za ulimwengu na sheria za nguvu za asili. Sasa unafanya nini unapoota unakula vyakula ndotoni? Hakikisha mvua zinavyonyesha, kama sasa hivi Disemba hii mvua ni nyingi sana, kinga maji ya mvua ya kutosha. Weka ndani, hata kama uliweka ndoo zako 20, na sio lazima unaoga ndoo nzima. Wakati mwingine oga maji ya kawaida, kisha chukua jagi moja na maji ya mvua, jimwagie mwili mzima. Sasa utachukua maji, umeota unakula vyakula ndotoni. Sasa ili ile ndoto isitimie, kula vyakula maana yake kuna magonjwa makubwa yasiyopona yanakuja. Sasa ili yale magonjwa yasitimie kwako, utachukua maji ya mvua kiasi cha jagi moja kama lita 2. Weka chumvi ya mawe punje 7, sea salt. Weka asali, asali hii ya asali ya nyuki wakali vijiko 3. Weka asali ya nyuki wakali vijiko 3 jioni. Koroga yale maji vizuri, yaombee. Mwenyezi Mungu ambaye umeumba maji haya yanayotoka angani, na kuomba Mwenyezi Mungu kupitia maji haya ninaharibu ndoto hii mbaya niliyoota. Ninakula vyakula, ninapata ajali, ninapata mikosi, ninakufa. Ndoto hii isitimie ila kwa mapenzi yako Mungu. Lakini mara nyingi kuota ndoto sio mapenzi ya Mungu, ni wachawi wanakuchezea, wanakupandikiza magonjwa. Ukishamaliza kusali, chukua hayo maji, kunywa kama kikombe kimoja. Sema naharibu uchawi wote ndio lishwa ndani ya tumbo langu. Maji ya mvua yana nguvu kidogo, yanaweza kukuletea kuvuruga tumbo ama ukatapika, hiyo isishtuke. Kunywa maji kama kikombe kimoja, yaliyobaki jimwagie yote usiku kabla ya kulala. Sema naharibu uchawi wote niliofanywa katika ndoto. Vyakula vyote vya kichawi nilivyolishwa katika ndoto. Utafanya hili zoezi kwa siku 3 mfululizo, na ule uchawi hautakukuta. Yale mandoto mavyakula uliolishwa hayatakukuta tena. Na ili wachawi wasiweze kuwa na kuchezea mara kwa mara, kumbuka yale maji ya mvua utaweka asali na chumvi ya mawe, utakunywa, mengine utaogea. Na ili wachawi wasikuchezee mara kwa mara, pendelea sana kuwa unaweka punje 3 za kitunguu saumu chini ya mto unaolalia kitandani kwako, kwa ajili ya kuepukana na ndoto chafu. Mchawi kitunguu saumu kina nguvu za kiroho za kuzuia uchawi wowote, ndoto yote mbaya isitimie kwako. Kina nguvu za kiroho za kukuonyesha nani anakufanyia nini, nani alikufanyia hiki. Lakini leo nimezungumzia zaidi jinsi ya kutumia maji ya mvua kwa ajili ya kuharibu ndoto unazoota unakula chakula. Kunywa hayo maji, mengine jimwagie usiku kabla ya kulala, nenda ukalale.
Kwa siku 3 mfululizo. Huu uchawi wote utakufa. Na nikukumbushe kwamba simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Usipoelewa YouTube utalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri. Utalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali pia. Natibu magonjwa sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Unapona, unakula kila chakula. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, ugumba, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee, ile tezi inapovimba inakuwa inaziba mkojo. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Tunaishusha ndani ya siku 30 inakaa nomo na utaanza kupima ndani ya wiki hiyo hiyo. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure ama umepigwa kistroke, kiharusi. Hata kama wewe haumi, lakini unaweza kuwa na mtu ambaye unamfahamu, mwambie anitafute, nitamtibu, atapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vile vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho leusi. Kuna vinyama fulani huwa vinaota vinauma sana. Na wakati mwingine unakuwa unasikia macho kama yana mchanga muda wote, macho hayana amani. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya mafua sugu, kikohozi sugu, asma. Una asma na kutibu kwa wiki 3 unapona kabisa. Halafu mafua sugu, kikohozi sugu, hizo ndio za wiki 1. Kwa wewe ambaye hupendi kuwa mnene, unataka kupunguza uzito, ipo dozi inapunguza kilo 5 ndani ya siku 10, ndani ya wiki 1.5 unapungua kilo 5 kwa wewe ambaye hupendi unene. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ni ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya kutibu kansa, hatua ya kwanza. Na tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Tunazo dawa kwa ajili ya biashara, mvuto mkali wa pesa na biashara na mali. Tunazo dawa mbalimbali ambazo sijataja hapa, utanipigia simu. Tunatuma Afrika pote, tunatuma pia Ulaya na nje ya Afrika tunatuma kwa DHL kwa njia ya ndege. Kuna kampuni inaitwa DHL, mara nyingi huwa tunaitumia hiyo. Unaweza ukanipata kwa nambari za simu za 0622074085. Amini katika dini yako yoyote, amini kwamba ndani yako una nguvu, una mitetemo, una uwezo wa kufanya vitu vikatokea, una uwezo wa kutamka vitu vikatokea. Kikubwa uwe na imani. Tamka kwa imani, fanya kitendo cha imani, halafu subiria universe, subiria nguvu za asili za ulimwengu zitakupa chochote unachotaka. Naitwa Tabibu Lois. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085 ama ulioko nje nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.